Mimi ni mwalimu na mchungaji wa kanisa Abekya Mwale Ebuela Abi. Kwa ni kusema ni ile wanaita Reverend Professeur Docteur Abekya Mwale Ebuela Abi.
Asante sana. Leo umepatikana Mboko kwa malengo yapi hasa zaidi?
Ninapatikana Mboko kama muzaliwa wa hapa.
Naam, umeonekana kuwa shujaa wa maendeleo hasa baada ya kuleta ndoto ya kuwepo kwa bwawa la umeme hapa ndani ya sekta Tanganyika. Na ndoto hiyo kama imezima ghafla, unadhani ni sababu ipi imetuma ndoto ya bwawa la umeme limezima ghafla?
Mradi ya umeme haizime. Mradi ya umeme, kila mradi ya umeme inakuwa na hatua tatu. Hatua ya kwanza ni ile wanaita ya production ya moto ku barrage. Hatua ya pili ni transport ya moto, na hatua ya tatu ni distribution ya moto. Hatua yenye imemalizika ni hatua ya production ya moto. Moto micro barrage ilijengwa na moto ikawaka, na batoto ya Mboko bote banajua ile. Na hata leo niko nakwambia kuna basentinelle ambao bako ku micro barrage na bako banalipiwa mwezi kwa mwezi kwa kuchunga ile moto yenye ilifanyika. Kuna bakia habari ya transport ya ile moto na distribution yake. Na hii kama ni vitu ya maendeleo, inaomba raia wa Mboko, sababu vile tulikubaliana na wao wenyewe tangu zamani. Sasa tumesema kwa mwezi mmoja wahakikishe ya kwamba kamati za umeme zimefanyika mukila avenue, na pale kwenye hakuna ba avenue iwe mukila village, na zile kamati za moto zijiorganize. Consigne yote iko kumikono ya chef de groupement na bakapita, na wanaweza kukusanya pesa zao. Inayohitajika sasa ni nini? Kunahitajika transformateur mbili, moja ya kule ku micro barrage na ingine ya kukabine ya distribution. Kunahitajika poto 350, na zile poto 350, kila poto moya kwa estimation za bale benye tulituma, inawezekana fasi ingine inaweza kuwa yake bei, lakini wenye tuliuliza bei kwa sasa walisema poto moja iko ma $250. Inategemea wapi kwenye mtu aliuzia. Bei inaweza ikabadilika, lakini hesabu ya mapoto ni ile. Kunahitajika fil, zile singa za moto, kunahitajika maisolateur, kunahitajika sima na mchanga na gravier kwa kujengea ile mapoto kusudi moto igawanyike. Na hii tumesema kila kamati ikae chini na wafikiri nini wanaweza kushinda kufanya. Na pamoja na hayo tunaendelea kufanya lobby ku niveau ya gouvernement provincial isukume vitu ku gouvernement national kusudi nao waone nini watafanya kwa kuappuyer initiative ya raia. Lakini tumesema ya kwamba inaomba raia kwa kuonyesha kama wamekubali ile mradi wa moto, kamati zote ziwe rasmi na kila kamati ijiprononce itashinda kufanya nini kusudi serikali nayo ifanye yenye itakayosalia. Sababu maendeleo haiko ya kupewa, maendeleo ni mtu anatumika na wanamuhimiza kwa ile kazi iko nafanya.
Tunakushukuru.
Shukrani sana.